Moshora. Now, the National Liberal Party leader, Dr. Augustus Muli, has launched a scathing attack on former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of playing double standards in Ukambani politics. Dr. Muli says the DCP party leader is now endorsing the same leaders he once blamed for keeping Ukambani perpetually underdeveloped. According to Muli, this contradiction exposes a lack of sincerity in the united opposition's approach to the region. Speaking at a town hall meeting of the party, the NLP leader called for a radical shift in how Ukambani approaches politics as the country heads toward the 2027 election.
3 years ago, not very long, when Mheshimiwa Gachagua used to go round Ukambani, alikuwa anasema viongozi wenu ndio wamefanya hivi, waliingia hawakuwasaidia. Si msikia hiyo? Hao hao viongozi ambao alisema hawatusaidii, sasa ndio anasema they are the best. The same leaders 3 years ago, 3, 4 years ago, alisimama akasema hao viongozi ndio wamefanya Ukambani tuangamie kwa shida. Saa hii yeye mwenyewe anazunguka anasema these are the best leaders for this country. What is he saying? Anasema sisi Wakamba tupatiwe wale viongozi wabaya ndio tuendelee kukaa na umaskini, tuendelee kukaa na njaa.
A